Wake. Sasa anawakusanya watu walio wake tu, kwa kuwa anataka kwenda kufanya jambo ambalo dunia yote watakaposikia, masikio yatawasha wote.
Yes!
Na hiyo sio sauti ya kiumbe cha mwanadamu kama mlikuwa mnamsikia, ni nguvu nyuma yake inayomsukuma. Huyo ndiyo Bwana mwenyewe mwenye upendo upitao upendo. Uri asante, msaidieni huyo mama mochiba makabara bombele besa.
Yakasera
Mwanangu, endelea, endelea kunisikiliza, nitakuombea sala ya toba sasa, na wewe mara utapokea muujiza wako.
rikasere bateta
Kama umekuja katika hali ya masumbufu yote, Bwana yuko hapa, amekuona, ameshakufungua tayari. Mwanangu, usiwe na wasiwasi, ndivyo Bwana anavyowaita walio wake. Simba gawashaka molirevesia. Weka mkono wako mahali pa moyo sasa. Weka mkono wako mahali pa moyo sasa. Nataka sasa nikukabidhi kwa Masia. Kuna mtu anashindwa kutembea, anataka kukaa. Okay, ndio, sande, nimeona hali yake. Weka mkono wako mwingine mahali pa moyo. Nisikilize wewe, wewe nisikilize mimi sasa.
Nani
Usisikilize wengine wala mtu yeyote yule. Nisikilize. Niombe mashemazi muinue mikono namna hiyo, wahudumu wangu. Amen, mbarikiwe sana. Bado sehemu ile hamjatosha sana, kwa sababu kitaweza kutokea chochote hapa.
nyinyi
Maana nguvu ya Mungu inakwenda kumshukia.
wawili wasimame hapa.
Si papalawase. Sema, e Bwana Yesu. Ninyi tu mliyekuja kwenye mstari wa mbele, sema, e Bwana Yesu, nimesikia mimi sauti yako kupitia mtumwa wako. Baba, nimeitika. Baba, nimekubali. Nimekuja kwako nikufuate wewe. Ninatubu mimi dhambi zangu nilizotenda miaka yote. Unisamehe Yesu, sitarudia dhambi tena. E Baba, unifute jina lile katika kitabu cha hukumu, uniandike leo katika kitabu cha uzima.
Yeah.
Nami namkataa shetani na kazi zake, namkataa shetani na kazi zake. E Bwana Yesu, unioshe moyo wangu kwa damu yako, nitakufuata wewe milele yote. Okay, shusha mkono wako sasa. Sasa najua kuna wengine hapa yamewasukuma pia hata mateso. Yesu ameshakukubali, sasa ni haki yako kuombewa. Sasa wale wanasumbuliwa afya na mateso ya kila namna ambayo umeendelea kukutana nayo, ambayo Baba Askofu ameeleza juu ya mpinga Kristo, msije mkafikiri matendo yake vibaraka wake ndio hao wanaosumbua sasa, lakini saa hizi upo huru na unakwenda kuwa huru. Usiyawaze hayo ambayo ulikuwa unakutana nayo, hayo yameshaisha. Nyosha mkono wewe unayesema ulikuwa unasumbuliwa, nyosha mkono juu. Ulikuwa unasumbuliwa kwa matatizo ya kila namna. Haya ni matatizo ya kila namna.
Wengine wote tusimame. Endelea baba.
Haya, sasa wahudumu wangu, hao watu hapo mtawaweka mikono, maana wanaweza wengine wakawaangukia. Ninyi muwe makini, muwe makini sana kuwa defend, kwa sababu wanaweza kugonga chini.
Nendeni nayo nendeni.
Kwa sababu pana nguvu shetani atakapoanza kuwatoroka wanaweza wakashuka chini. Poshi baba tanga wasaka chikatiraka. Haya. Tunaanza sasa kuwaombea wapendwa wetu na kamba zote zinakwenda kufunguka. Haya, ewe shetani mwana wa laana ambaye ulishaamriwa kukaa kuzimu, hukupewa kuwekeza ndani ya miili ya watu, na kuamuru sasa kwa jina la Mwokozi wangu, toka ndani, toka ndani.
Huyo mtoto ageuke kuanzia sasa, uwe mzima, uwe mzima kwa
I command the devil out. I command the devil, come out in the holy power. Haya, shikeni njia, mwana wa laana anza kuondoka.
jina la
I command you, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, come on out in the holy power.
kuanzia leo amegeuka.
Toka kwa damu ya Yesu, come on.
Fire! Fire! Haya, fire! Haya, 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 wewe.
Come on in the holy power.
Haya, toka pepo.
Haya, pepo huyu, pepo, pepo huyu, pepo, get out, get out, get out.
Toka pepo katika jina la Yesu. Umebaki wewe katika jina la Yesu. Haya, pepo ondoka.
Mnamuona huyu? Mnaiona hii? Nyinyi mnanisikiliza?
Fire!
Mnaiona hii?
Nenda, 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 nenda.
Mnaiona alama hii? Demas, Demas njoo hapa.
Katika jina la Yesu.
Demas njoo hapa.
Katika jina la Yesu.
Unaiona hii alama ya Antichrist?
Katika jina la Yesu.
Freemason, Freemason, Freemason huyo, Freemason huyo, Freemason.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kamata huyo, kamata wote mlie kule, kamata huyo, Freemason ile, Freemason ile, Freemason ile, kamata hii.
Katika jina la Yesu. Haya, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the holy power, in the holy power, in the holy power, get out, I command you devil. Get out, I command you devil.
Haya, hao wajawazito wakalisheni chini, wakalisheni sasa hao wajawazito.
Get out, I command you devil. Get out, I command you devil. Get out. Nenda, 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 nenda kuzimu, nenda kuzimu.
Haya, tayari kumechafuka, kumechafuka, nakwambia ndio mambo yameanza.
Shuka naye, shuka naye, shuka naye, shuka naye, wewe, shuka naye, wewe, shuka naye, mwete shuka naye kwa jina Yesu.
Hivi ndivyo tulivyo katika jina la Yesu.
Lerebe senda basigalaka.
Yo, fire!
In the holy power, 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 in the holy power.
Leta huku huyo, leta huku katika jina la Yesu. Beba yoka kekaraba leta lela baba baba.
Kamata yule Freemason, yule Papa Illuminati, ile roho ya Illuminati.
Haya, fire! Haya, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, yes, Illuminati, Illuminati, Illuminati. Come on, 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 come on.
Endelea kuombea wake na baba baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, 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 hapo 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 hapo, wacheni ujinga hapo hapo, anza toa hapo katika jina la Yesu.
Fire, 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 fire. Come on, come on, devil, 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 achia, achia, mwache mama, mwache mama, mwache mama, come on, come on, come on.
Ayo, yo, yo, rika kekaraba lita le la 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 la, rika ke ko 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 ko. Haya, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Acha, mwache mama, mwache, come on, come on. Haya, nenda, nenda, nenda wote, nenda wote, nenda mwenyewe, nenda mwenyewe, nenda mwenyewe kuzimu, kuzimu.
Fire!
Saidia hawa, saidia, saidia, saidia.
Haya, kaya karaba leta le la baba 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 kabaka baba baba, muangalie sana wasijigonge, wamejigonga hapa, amejigonga hapa.
Come on, the holy power. Nesireba baila bakesha. Ora mimi nawaseka. Konda wasaga jiresa. Yes, yes, yes. Haya shetani, mbio, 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 nenda, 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 nenda.
Wakamovukae mato. Haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda, nenda, nenda. Usikae ndani ya watu, usikae ndani ya watu.
Ni heka heka, ni heka heka, ni heka heka, ni heka heka.
Peleka yule. Neseka. Hadi.
Fire, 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 fire.
Come on, holy power. Mshushe, mshushe. Wewe unambishana. Mchukue, nenda kule.
Walokalela baba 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 baba. Kumbe hamjaiona njia kazi ilivyo.
Kushuka chini ni kanuni yako.
Kashoka kaka kaka kaka. Ayoka kaka kaka, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the Holy Ghost, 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 in the Holy Ghost.
Wengine wako wapi? Acha kujishauri wanawake, sogeze huko, sogeza huko, beba rika sereraba, katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Out, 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 out. Ah, ah.
Kumbe mlikuwa hamuelewi ninapoambia mambo yalivyo.
Galasagaire. Naira bosera. Ngerega Yokamanasa.
Kashuka rabani baba baba baba, turudishe miaka iliyoharibika Baba, turudishe miaka ya ya
Aira mandinasa. Yokonasa. Yeterewasaka. Shatinasa. Yes. Yes. Yes.
ya ya kashakabalita la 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 kasho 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 gasho gasho gasho, acha kushikilia mkono. Gasho, toa, kemea, gasho, Shokarirabotetabo rapakakikakakaka ayo ya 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 rika serera baba baba rika serera baba baba.
Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu, Bwana kuneemeshe, Bwana kutunze, Bwana kutunze. Yekena
Inua mikono yako, iko nguvu.
baba
Tunarudisha. Hii ni introduction. Tunakuja tarehe 8, tarehe 8 na ingoja haraka baba.
Yekena
Baba, turudishe. Tanzania haijaona, Tanzania haijui Baba. Arika serera bata arata arika lera bateta fire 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 arika serera bateta bo yika boba
Yes. Baba, tia uzima, tia uzima baba huyu, tia uzima baba huyu, tia uzima Bwana, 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 tia uzima Bwana.
urika serera baba baba urepa serera baba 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 urepa serera baleta hapa mnazubazuba kashaka rabare baba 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 koshaka rabaleta rera baba baba. Hiyo nguvu na hiyo mamlaka ya giza inayokutesa mwanangu,
Yule kijana Illuminati yuko wapi? Yule Illuminati mwenye alama mbili, yule mwenye alama za kimapepo.
areka serera ba aleka serera ba aleka serera ba.
Damas, Damas, mchungaji Damas, who are you? Where are you? Damas, mchungaji Damas. Yule kijana alikuwa anatoa alama za Illuminati, amekwenda wapi? Aha, very good. Nitaka aliyekimbia hiyo hapo isiishi hiyo. Hakikishani hiyo ni Masonic Illuminati hao. Haribuni hiyo nguvu. Shaba papa nagawa.
Yeah.
Sikeri Sekondarabo.
Haya, tafunwa, tafunwa Lucifer, tafunwa ndani yake, tafunwa leo, tafunwa leo katika jina la Yesu.
Wasandaraba. Shukamana waseka. Wasikeri.
Mnakosea kubeba shingo
Semina
kakakaka ayole kake kakakaka ayo, tafunwa leo, tafunwa leo majini, tafunwa leo, tafunwa leo, tafunwa leo, tafunwa, tafunwa leo.
Sasa ninyi aha. Okay. Tunawakusanya wako ndio waliookoka eh? Okay. Asante. Asante. Asante.
Ya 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 rikasarabale baba rakasarabaleta lelo baba ayakaterabaleta lelo baba.
Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Fire, Holy Ghost. Fire, fire, fire. Fire, Holy Ghost. Ziganire Setitabasa.
Hiyo ni Masonic, hiyo ni Masonic, hiyo ni Masonic, hiyo ni Masonic.
Yes, Lord.
Huko kumejaa, wekeni huko huko, huko kumejaa, huko kumejaa, wekeni hapo hapo, endelea, changamka.
Sekenabasa. Yes.
Inua mikono kila moja juu, inua mikono arako kerabaleta baba.
Yes. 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 Yes.
Baba, sema tu mama yangu, sema na watoto hawa aora kerabateta bo zika kerabaleta urika salabala.
Yes. Oh. Ora bakana. Shonda wakwelebesa. Yeah. Masia. Holy Father. Masia.
Rika sarabaleta de la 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 la.
Mwanaume.
Reka sererabaleta baba.
Mwanaume.
Araka sererabateta bo.
Mwanaume.
Yakabakaba baba.
Inagawaseralala.
Yakabakaba.
Ehe, hiyo aliyokuwa nasema baba mhubiri ile, hao ndio wanaikamata dunia ya sasa. Hao Illuminati hao na Masonic ndio wanaoikamata. Mumeona alipofika na alama zake hizo hizo, ndio wale. Hiyo roho isiishi hiyo.
Yes.
Sikamenyeke. Heira bosinda wakajikandire bositarire beseta. Hiyo isiishi, ndio hao. Hiyo ishi kwa mwanamama huyo, hiyo roho.
Changamkeni, hamtaiweza tarehe 8.
Piga pepo, msipunge pepo, msipunge pepo.
Muda huu sio wa kushauri Eliza.
Toweni kwanza pepo. Swika bachika ndarasa.
Mtu anapona, wewe endelea na mwingine.
Wale mliookoka leo, pandieni huku, muje msimame huku, wawatambue sasa wazee wenu wa kanisa. Mliookoka wapi mnakwenda kuwahudumia?
Yes.
Mnataka mwahudumie? Wewe chukua hao.
Yes.
Wameshaombewa.
Tunawapangia viti pale.
Ya.
Weka viti pale kwa wote wageni waelekee pale. Baba askofu anaelekeza.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sapachike.
Endelea baba askofu.
Sura besindarabasa.
Kwani hao watoto wanajua baba huwa anasimulia hawaelewagi.
Wataelewa tu.
Tutakwenda nao pole pole, ni wazuri. Nendeni fateni pale viongozi wa wote mliookoka leo. Pale wapangieni vitu nyie mashemasi nyie. Hao watu hao ni wa maana hao. Asipotee hata mmoja. Super mbeleke sitite. Sita tite kawatakapochi.
Wote wanaopona waleteni hapa. Tafadhali rekebisha maiki hizi zimeshaharibika tafadhali.
Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Haya. Acha mwili wa huyu binti.
Endeleeni.
Acha. Uache mwili.
Kemeeni.
Uache mwili. Uache mwili. Uache mwili wake. Nenda ulikopangiwa in the holy power. Be free indeed. Kwa jina la Yesu. Shatandagawa sitetitabaka. Sondarabakapochite. Sakandara takawasike chikaturuto.
Atawakimbia hapo.
Shukandaratokawasakapitiretekesa. Ya. Kijana geukia huko. Bado huyu, bado huyu, bado huyo hajafunguliwa huyo.
Bado huyo
Tena alikuwa anakuja unless alikuwa anatunza, maybe anataka tukuijaribu hapa. Na kama anaitunza kijana, hebu piga magoti hapa. Piga magoti hapo chini. We command you in the name of Jesus Christ. We command you in the name of Jesus Christ. Piga magoti hapo. Huyo ni agent huyo. Toeni. Hiyo lazima ifie hapa. Hata ishi na nguvu. Powerless it. Mpo hapo. Hakisheni kwa powerless. Hao ndio wanawajia kila siku wanaloga. Hiyo ni nguvu inayologa kanisa.
Fanyeni kazi, kemea hiyo kitu.
Powerless it.
Usimsukume, usisukume hivyo.
Msigombane kama ugomvi.
Usisukume hivyo na nini? Masweto.
Toeni pepo.
Msisukume hivyo mtu. Wakati wanaendelea na hii Masonic, hebu naomba pigia Yesu makofi wakati huu. Pigieni Yesu makofi. Pigieni Yesu makofi kanisa. Piga makofi ya kutosha. Tuweke vizuri maiki. Napo tripo katikati tunapata shida. Wengi wamefunguliwa. Makofi mengine tena. Toeni hiyo pepo. Toeni hiyo pepo. Watu wote sema amen. Liberate. Toka na mzee.
Waliotendewa muujiza, sogeeni hapa. Sogeeni hapa kama umepona, sogea. Ni wengi. Kama umepona sogea, au wanaendelea. Acha kupiga mtama. Msishike kichwa. Msipige mtama. Acha kushika kichwa Musa. Wazee wa kanisa na mchungaji, msikae kwa mtu mmoja, viongozi wengine wawe hapa.
Saa nyingine mwili wote ulikuwa unauma na maumivu, kwa hiyo Yesu ameniponya
Na nini kilikuwa kinapiga kelele?
kwenye kichwa, kwa hiyo jumla ya mwili wote.
Kichwa kinapiga kelele. Baada ya maombi hayapigi tena kelele.
Kwa hiyo namshukuru Bwana Yesu ameniponya. Hapana.
Kweli. Mpigie Yesu makofi. Na imepiga kelele kwa miaka mingapi?
Kwa miaka mingi tokea nimebeba mtoto mimba hii ya nani, mtoto wangu nimebeba.
Miaka 4. Hebu mpigie tena Yesu makofi. Nenda kakae pale mwanangu. Aha, wewe ndio nani? Nenda naye kule. Aha, wewe ndio nani?
Yule nilikuwa nasumbuliwa na kwikwi.
Uliyekuwa unasumbuliwa na kwikwi.
Ndio mimi.
Imeshaisha kwikwi.
Ulivyoniombea kwikwi ikaisha, kutapika kukaisha, na nikaanza kula chakula.
Aha.
Mpaka leo chakula nakula vizuri.
Aha.
Baada ya hapo nakumbuka nilikupigia simu, nilikuwa nimezidiwa.
Kitu gani?
Nilikuwa naumwa miguu, ilikuwa imezidiwa miguu.
Aha. Aha.
Ukaniambia nielekeze dawa ambazo unatumia. Nikakuelekeza, ukaniambia tumia kwanza dawa. Kweli nikawa natumia dawa. Nikaamka asubuhi, na siku 3 sasa hizi. Nikaamka asubuhi, yale yote yalishaisha.
Sasa
Nikaamka kama nina uvimbe hapa.
nini?
Kalikuwa kama kapele hapa.
Aha.
Kale kapele ilikuwa ukikashika kichwa kinauma kinatembea.
Sawa. Lakini sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Umepona.
Nimepona.
Kwikwi haipo tena.
Kwikwi imeisha na miguu iko vizuri.
Na miguu sasa iko vizuri. Hebu mpigie Yesu makofi. Ni yule binti mwenye kwikwi. Mungu amekuponya, nenda kakae pale. Aha. Nani mwingine aliyepona? Ha? Unasemaje baba? Eh?
Nilikuwa na BP kali sana.
Ulikuwa
Na BP kali sana leo.
Ulikuwa na BP kali sana?
Yeah.
Lini?
Leo asubuhi nimemeza dawa, lakini nimekuja kutoka barabara mpaka hapa na kizunguzungu.
Lakini sasa hivi Hamna.
hamna. Hamna kabisa.
Huyu anasema alikuwa na BP kali, amekuja mpaka anaona kizunguzungu. Bwana amemponya, anajisikia vizuri. Makofi kwa Mfalme Yesu. Asante. Aha. Sogea mama. Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Masanja.
Eh?
Naitwa Happiness Masanja.
Nani?
Happiness Masanja. Nimekuja Happiness Masanja.
Nani? Aha.
Nimekuja mgongo unaniuma.
Mgongo ulikuwa unakuuma Na kichwa.
na kichwa.
Baada ya maombi unasikia nini?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Nani amekuponya sasa Happy?
Ni Mungu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Umshike Yesu, simwache.
Amina.
Hebu piga makofi tena, mpeleke pale. Aha. Na wewe mama unaitwa nani?
Naitwa Juliana.
Aha.
Nilikuwa nasumbuliwa, nasikia kwenye kichwa mungurumo kama wa nyuki.
Aha.
Sasa kwa ajili ya maombi haya na kichwa nilikuwa nakiona kizito kweli.
Aha.
Nasikia sasa nimefunguliwa, kichwa kimekuwa Chepesi.
chepesi. Na ule mungurumo wa nyuki
nimepona, na huo mungurumo umekoma.
Umepona. Nani amekuponya?
Shukuru sana.
Mungu akubariki mama. Nenda sasa pale. Alikuwa anasikia mungurumo wa nyuki. Sasa mungurumo wa nyuki umeisha. Piga makofi kwa Mfalme Yesu. Binti yangu unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema nani?
Joseph.
Sogeeni wapi sasa, msogee ninyi maana hatusikilizani hapa. Bebeni mtu wenu sijui nani?
Naitwa Rehema Joseph.
Rehema Joseph, ulikuwa na mateso gani Rehema?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Kila nikibeba mimba zinatoka.
Aha.
Sasa hivi nasikia amani.
Unasikia vizuri. Sasa kuanzia leo hakuna mimba itakayotoka.
Amen.
Hapana. Majira kama haya mwakani utazaa. Nenda na amani. Baba, na wewe ulikuwa na shida gani?
Shida yangu msala najikojolea.
Eh?
Msala mdogo na natoka kwa nguvu.
Aha. Baada ya maombi umesikia nini?
Baada ya maombi kidogo sasa hivi ndio nataka kwenda uani, sasa sijui kama inatoka au imesimama.
Ah, nenda basi. Mwingine mpeleke. Mzee mmoja nenda na mzee huko. Kuna kitu anakwenda kukikagua huko. Mzee Haringa, nenda nenda naye mwenyewe ni baba. Unaitwa nani?
Naitwa Zena Yohana.
Zena Yohana, ulikuwa na mateso gani?
Vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Baada ya maombi unasikia nini?
Nasikia amani. Nasikia amani.
Amani. Kwani ulikuwa unajisikiaje kabla ya maombi?
Nimepona. Nimepona.
Umepona? Unajuaje umepona?
Mungu ameniponya.
Amekuponya. Usikii maumivu tena?
Sisikii maumivu.
Usikii maumivu. Mpigie Yesu makofi tena. Asante sana. Nenda basi, nenda. Aha. Njoo kijana, na wewe umepona nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Arafati Ali.
Ulikuwa na mateso gani?
Mimi nilikuwa na huzuni na nilikuwa namtafuta Yesu.
Eh?
Nilikuwa na huzuni kali sana na nilikuwa namtafuta Yesu nikizani.
Ulikuwa unamtafuta Yesu. Aha. Kwa hiyo umeamua kuokoka leo.
Nimeokoka na nimempata hapa, lakini nilikuwa nikizani nimeokoka. Na asubuhi nilikuwa natoka ninaenda kanisani sielewi naenda wapi. Na hapa leo mara ya pili kufika nilikaribishwa na ndugu yangu hapa Enoki. Niko nahangaika huku na kule kutafuta ukweli.
Ukweli. Kwa hiyo umeupata sasa.
Nimejiachilia hapa, nimeokoka kwa kweli, nimeziona.
Umeamua kuokoka sasa.
Ndio.
Hebu piga makofi na vigelegele. Nenda kakae pale sasa. Huyu kijana. Aya, sawa sawa. Kabisa. Yuko serious. Na wewe mtoto?
Kwa jina naitwa Snati Juma.
Ulikuwa na mateso gani?
Nilikuwa nilivyokuwepo shuleni ninasoma waliniloga. Nilivyokuwepo shuleni ninasoma waliniloga.
Walikuloga wakakufanyaje?
Macho.
Yakawaje?
Sioni.
Huoni?
Ndio.
Hata sasa hivi?
Naona.
Yameanza kuona lini?
Naona watu.
Unaona watu?
Ndiyo, na nimekuja kuokoka.
Kabla ya hapo ulikuwa huoni?
Ndiyo.
Kabisa?
Ndiyo.
Umekujaje?
Nimefikia kwa dada.
Nani alikuleta hapa?
Dada.
Dada yako?
Ndiyo.
Walikuloga ukawa huoni?
Ndiyo.
Lakini sasa hivi unaona?
Ndiyo.
Unaona watu? Eh? Wako wapi watu?
Yuko pale.
Eh?
Yuko pale.
Watu wako wapi?
Wale.
Dada yake yuko wapi? Njoo sasa. Changamka sasa binti. Aha. Eti unasemaje, ni mdogo wako?
Ni binti yangu.
Aha, alikuwa na shida gani?
Ana mapepo.
Macho anayosema?
Alikuwa haoni.
Alikuwa haoni. Sasa ulikuwa unaishije naye?
Nilikuwa naishi naye hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Ndio.
Hauna moyo mkubwa sana. Hongera.
Asante.
Anasema anaona.
Ndio.
Ni kweli anachokisema?
Ndio.
Aisha. Kwa hiyo binti unaona?
Ndio.
Unaona mpaka wapi?
Kule.
Wapi?
Kwenye mlango wa mwisho.
Kwenye mlango wa mwisho ule kule?
Ndio.
Hebu mpigieni Yesu makofi. Ndio mambo yanaanza sasa. Ha? Nani amekuponya?
Yesu.
Utamfuata?
Ndio.
Kuanzia lini?
Leo.
Leo. Au usimwache Yesu. Nenda basi pale, utarudi kwa dada yako. Safi sana. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Amina Sharifu.
Amina Sharifu, Muislamu.
Ndio, babangu.
Baba yako.
Ndio.
Ulikuwa na mateso gani Amina?
Mimi nilikuwa nimekuja kuokoka.
Ulikuwa umekuja kuokoka.
Ndio.
Makofi kwa watu wote. Kwa hiyo sasa umeokoka, si ndio?
Ndio.
Utakaa na Yesu, si ndio?
Ndio, nikakaa na Yesu.
Mpigie sasa Amina Sharifu makofi. Nenda kakae kule mwanangu. Safi. Na wewe unaitwa nani babu?
Kwa jina naitwa Roda Mashaka.
Ulikuwa na mateso gani?
Nimekuja kuokoka.
Na wewe umekuja kuokoka. Jamani, jamani, jamani. Pigeni makofi nyewe watu wa PCC. Nenda mwanangu pale umeokoka. Na wewe unaitwa nani?
Lecho.
Lecho, ulikuwa na mateso gani?
Ya mkono.
Mkono ulikuwa nini? Eh? Ulikuwaje?
Ulikuwa ufanye hivi.
Eh?
Ulikuwa umefungwa hivi.
Ulikuwa umefanya nini?
Umeganda hivi.
Ulikuwa
umefanya hivi, hauwezi kufanya hivi.
Sasa hivi
umenyooka.
Eh?
Umesimama hivi.
Umefunguka? Eh?
Ndiyo.
Kwani ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa huwezi kufanyaje? Ulikuwa huwezi kunyoka hivi?
Ndiyo.
Ulikuwa unakaaje? Eh?
Hivi.
Ulikuwa unakaa umepinda?
Ndio.
Aha. Lakini sasa
umenyoka.
Umenyoka.
Ndio.
Na kunyosha hivi juu. Ulikuwa unaunyosha tu.
Ndio.
Eh?
Wakati nakuja kanisani niliona kitu kimenifunga hapa.
Aha. Alafu sasa hivi kimeondoka.
Ndio.
Kilikuwa kimekufunga wapi?
Hapa.
Kilikuwa cha namna gani?
Nilikuwa nashindwa kunyoosha sana.
Eh?
Nilikuwa nashindwa kunyoosha sana.
Ulikuwa unashindwa? Ulikuwa unashindwa kunyosha. Kilikuwa kimekufunga hapa. Na sasa hivi hebu nyosha sasa. Nyosha.
Shetani wewe ambaye umemtesa huyu mtoto kwa muda wote. Out. Toka. Toka.
Nenda.
Toka. Kwa jina Yesu, nawe mzima unayemfunga mikono yake kwa damu ya Kristo. Kwa damu ya Kristo. Pokea uzima mtoto. Pokea uzima Yesu. Pokea uzima.
Everything, everything, everything is healed. Everything is healed. Everything is healed. Kila kitu mikono yako imenyoka.
Toka bia zako. Nenda zako jirani. Nenda zako.
Safi.
Nenda zako. Nenda zako. Kwa damu ya Kristo. Free Mfungua.
Nenda.
Mfungua. Mfungua.
Katika jina la Yesu.
Nenda wote, nenda, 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 nenda. Nenda. Haya, kuanzia sasa umwache milele, usirudi tena. Haya. Inuka sasa binti, umepona kabisa. Haya, inua mikono yote. Safi, shusha. Telemsha. Inua tena juu. Safi. Imemalizika. Nenda basi kule kakae kwa shangwe. Safi. Na huyu bado? Mtoto wa nani? Na ulikuwa na shida gani? Ulikuwa unaumwa? Mzazi wake awepo. Nini baba? Kwa shida kubwa ilikuwa ni nini? Lakini sasa hivi safi. Aya, aya, aya. Aha. Sasa wapi unasema panaumwa?
Hapo hapo kwenye bega uliposhika, hapo hapo. Hapo hapo kwa upande wa chini hapo. Hapo kwenye bega.
Funika macho yako sasa tumalize. Mwokozi wa milele, usiyeshindwa. Usiyeshindwa Yesu. Usiyeshindwa Yesu. Haya. Go! Much. Uwe mzima. Nyosha mkono wako sasa. Nyosha huu hapa. Nyosha.
Nyosha kabisa. Usihofu. Ndio. Usihofu. Ndio. Shusha.
Shusha.
Nyosha.
Nyosha.
Shusha.
Shusha. Shusha kabisa mpaka
shusha mpaka.
Yes. Yes. Hapo?
Hapo tayari.
Hapo tayari.
Tayari. Nakwenda juu na urudi chini. Nakwenda juu na urudi chini.
Unashukuru.
Asante, asante sana.
Kwa hiyo unasema ulikuwa na shida kubwa ilikuwa ni nini?
Kubwa kufunga mkojo. Shida kubwa ilikuwa kufunga mkojo.
Ulikuwa umefunga kabisa.
Ulikuwa umefunga kabisa mpaka nimekwenda hospitali nimewekewa mpira.
Kwa hiyo hata unapokuja hapo ilikuwa umefunga.
Napokuja hapa ilikuwa najisaidia akili kwa mbali mbali, lakini sasa hivi nimekwenda uani nimejisaidia, sikuona maumivu.
Vizuri kabisa, Mungu amefungua. Makofi mengi kwa mfalme. Nenda sasa baba. Baba, mpe baba tutamkie, watamkie watoto neno la baraka. Tusimame.
Wapendwa, tusimame.
Tupate neno la baraka. Ni saa 8:30, kina mama mvumilie. Kuna neno la dakika kama 40 la msingi sana. Asante baba, karibu.
Umeinuliwa Simba kabila la Yuda, unayeishi na kumiliki zama zote, wewe ambaye hata pasipo viumbe upo, lakini viumbe bila wewe hatupo. Ni Mungu wetu uliyepo juu, kwa sababu ya kifua chako kinachomwagika upendo, especially Kristo mwana wa Mungu aliye hai, king'ang'anizi wewe uliyemwaga baba yako ukisema, acha niende nipalilie shamba ambalo limejaa magugu. Na baba yako alikata tamaa, lakini Bwana wangu Yesu Kristo, we ukasema, Baba acha niende. Kaja ukakaa miaka 33 duniani, ishi katika mji ya mavumbi na wadudu. Kristo bila kujali, kwa sababu ya upendo wa mwanadamu, mpaka ukaambulia mauti. Kristo baba yangu liyepo juu, haya ni matunda yako Bwana uliyotangaziwa na baba yako ya kwamba sasa umiliki duniani na mbinguni, ukautwaa ufalme kwa kujeruhiwa. Kristo sasa unatamalaki. Tulikuwa hapa Bwana, kama ulivyonena zamani za ujinga, Ulijifanya kama uoni, sasa unafanya vikosi vya watumwa wako wapite wakipiga kelele uliowapeleka. Kundi lako Mola walifika hapa amani na salama. Omba jeshi lile lile lililoongoza kufika hapa, Bwana watangulia usoni na mgongoni, kwa jina la uweza mkuu akiwalinda salama, wanamopata chakula na hewa wanayovuta kwenye vyombo vya usafiri na vyenyewe. Maana mwana wa laana anayejahira hasiti kufanya kila ubaya. Hawa uliowaweka alama, naomba Baba walindwe na wewe. Naam, na mtumishi wako amesimama akipiga kelele, mjalie afya tena, kwa jina la uweza mkuu tumeomba haya, amen.
Makofi kwa Mfalme Yesu. Niwaombe kina mama wote, wanawake wote tukae. Kuna jambo lenu linalowahusu mama.